Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo letu ni kuweka sawa fikra za Watanzania kuhusiana na ndugu yetu Ponda, Issa Ponda katamka kabisa kwamba Waislamu wamekubaliana kumpigia kura Tundu Lissu na kumchagua kuwa yeye ndio rais katika nchi hii. Hii hakuna Waislamu waliokaa kikao chochote wakakubaliana juu ya hili, na kama ingekuwa inawezekana hilo, basi angetutangazia mkubwa wetu katika uongozi, yani mufti wa nchi hii, mufti wa Tanzania, Sheikh Abu Bakri bin Zubair bin Ali, yeye ndo angeweza kutamka kwamba tumchague nani, lakini pia hawezi kusema hivyo kisheria. Yeye anaweza kueleza kwamba mtu gani anafaa, mwenye tabia kadha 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 kadha, mwenye maslahi kadha kadha kadha, hasa mtu mwenye kulinda amani katika nchi yetu, kwa sababu bila ya amani na utulivu hatuwezi kuishi kwa raha. Yaani ikivurugika amani katika nchi, basi kila kitu kinavurugika. Mimi binafsi nawahusia Watanzania wote pamoja na Waislamu ambao wameambiwa kuwa yani tumeambiwa na Ponda kwamba eti Waislamu wote kura zao ziende kwa Tundu Lissu. Hapana, hiyo haikuthibiti. Mufti hakutuambia hivyo, na mtu wa kusikilizwa na sisi Waislamu wa Tanzania ni mufti wa nchi, sio mtu mwingine yoyote. Yeye hana mamlaka ya kuweza kufikia kutamka namna hii. Kwa hiyo usia wangu na kuhusieni Watanzania wote wakiwemo Waislamu, ikifika siku ya kupiga kura tumchague kiongozi yule ambaye tunaona anaweza akadumisha amani katika nchi hii na kila mtu akapata haki yake. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'du. Ndugu zanguni wa Tanzania, na maana ya Watanzania watu wanaoishi katika nchi hii ambao sasa hivi tuko katika mchakato wa kumtafuta rais. Kwanza, kauli iliyotolewa jana mimi binafsi imenishtusha na ndugu yetu aliyoisema Issa Ponda kwamba sisi tumekubaliana tumchague yeye. Kwanza mimi nikiwa ni muhadhiri mkuu na ndugu zangu, hizi taarifa tumezisikia jana. Hatuna taarifa yoyote kwamba tumekaa kikao na Muislamu au Waislamu tukakubaliana kula zetu tumpe mtu fulani. Kwa sababu hauwezi ukaibuka tu ukawaambia watu Waislamu tumpe mtu fulani bila mikataba na makubaliano. Kwa hiyo hilo tunakanusha. Tunakanusha kabisa, hatuna mkataba na mtu yoyote. Sisi mkataba wetu tunaujua ni Watanzania wote kwenda kupiga kura kwa kiongozi watakayemuona anafaa kuiongoza nchi hii na atakayeleta amani, na kwa sababu bila amani hatuwezi tukafanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunachokiomba ili tunakanusha, sisi hatujahusika wala hakuna Muislamu yoyote mwenye taarifa hii. Na nikuombeni Watanzania, siku ya tarehe 28 ikifika, mjitokeze kwa wingi, kila mtu akapige kura, akamchague kiongozi ambaye anaona huyu kiongozi anafaa Na anaweza akadumisha amani katika nchi yetu kama tuliyekuwa nayo, kwa sababu Watanzania wote kila mtu ana chama chake, na haikatazwi mtu kwenda kumchagua rais wa chama kingine pale punde sera zake zitapokubalika katika moyo wako. Kwa hiyo nataka nikanushe kama alivyokanusha ndugu yangu kwamba hatuna mkataba, hatujakaa kikao cha mtu yoyote tukakubaliana kwamba kura tumpe Tundu Lissu. Salamu alaikum warahmatullahi.
Sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, mimi naitwa Sheikh Anwar Abdallah Jongo. Kikubwa haswa kinachonifanya nizungumze muda huu ni maajabu yaliyojitokeza katika viwanja vya siasa siku mbili hizi. Na hii ndio maana tulikuwa tukielezwa kabla kwamba mashehe si wataalamu wa siasa na wanasiasa wawaelekeze mashehe wanapokuwa nao. Ndugu yetu Ponda Issa Ponda amefanya maajabu makubwa. Kasimama mbele ya umma, kawaeleza watu kuwa Waislamu nchi nzima tumekubaliana tumchague huyu, akamtaja aliyemtaka. Wakati nchi nzima ya Waislamu hakukaa hata na Waislamu wawili katika nchi. Yeye binafsi tu kwa maslahi yake ametamka tamko hilo. Lakini kama hilo halitoshi, amesema huyu ameshakuwa rais, kuonesha kwamba yeye hana utaalamu na siasa, wakati yule ndio anagombania kuwa rais. Kama hilo halitoshi, amesema huyu kuwa rais kashakuwa tatizo kutangazwa wakati tume bado haijahesabu kura. Kama hilo halitoshi, amesema kutangazwa si tatizo, tatizo nyinyi wananchi mtaogopa kupambana ili huyu atangazwe. Anaandaa wananchi waingie kwenda kumwaga damu. Mtu huyu ana madhara makubwa kwenye jamii. Huenda amezoea kufanya hivyo, yani kumwaga damu za watu, kusababisha hilo jambo. Lakini kama hilo halitoshi, ili kuwashurutisha hilo analolitaka yeye, akawaapiza, apeni kwamba kama huyu hajatangazwa mutaingia barabarani. Maana yake anaandaa hata kama mgombea aliyemtaja atashindwa, watu waingie barabarani kusema kashinda. Kauli aliyoitoa kwamba Waislamu tumekubaliana, hii si kauli ya kweli, na kauli hii ya kwa Waislamu tumekubaliana ingelikuwa inatoka kwenye kinywa cha kiongozi wa nchi hii wa Uislamu, Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ingelikuwa ni kauli iliyonyoka. Lakini mufti kwa kuwa anajua demokrasia, hawezi kutamka maneno haya kwa sababu yeye ni kiongozi timamu, ndio maana akawekwa pale kama kiongozi wa umma. Kawaachia Waislamu wakachagua kiongozi wanayemtaka tarehe 28, anayewatosha kwa maslahi ya amani ya nchi, kwa maslahi ya kimaendeleo na mwenye upendo na watu wake. Katika wagombea 15 ameacha free pass, kila mtu akachague mtu anayemtaka. Yeye ametamka kwamba Waislamu wamekusanyika, tumekubaliana, hakuna Muislamu aliokaa naye hata mmoja. Tunarejea tena kwamba mtu huyu ni hatari kwenye siasa kama atatumika, na siasa ikimtumia mtu asiyejua siasa, siasa inakwenda kuwa tatizo, na tatizo kubwa ni kuvunjika kwa amani. Watoto watakuwa hawasomi, sisi hatutofanya kazi, adhana tano hazitopigwa katika nchi yetu kama vile ambavyo leo hazipigwi Syria, kama ambavyo leo hazipigwi Iraki, kama ambavyo leo hazipigwi Libya, kama ambavyo watu leo adhana tano hazipigwi sehemu nyingi nyingi duniani. Hawaswali Jumaa watu Watu hawasomi Qur'ani, watu wanakufa kwa njaa, ndicho wanachokitaka. Sisi kama Waislamu mashekhe tunasema Ponda hii ni fikra yake, na huyo aliyomtaja sio msahafu wala hana sera ya Waislamu kwamba ndio bora kuliko sera za watu wote wanaogombania itakayowashawishi wamchague. Sera ni zile zile tu. Atakuja mtu atasema natetea ndoa ya jinsia moja. Ni sera za kawaida. Uislamu hautaki hizo sera. Lakini hatusemi kwamba kwa ajili ya sera hiyo asichaguliwe, kuna watu wataenda kumchagua. Tunaomba watu wote wafahamu kwamba ameteleza Ponda. Hamna mufti yuko mbali na kauli hii, na sisi tunamsikiliza yeye, hakuna mwingine baada yake. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Musa cha mwenyewe, shekhe wa kata ya Kinondoni BAKWATA. Nipo hapa ama tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na Waislamu wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla. Kauli inayoenea kwa kasi katika mtandao wa sasa, katika YouTube na mitandao mingine ya kijamii, kauli iliyozungumzwa na Shekhe Ponda kwamba Waislamu wote tumekubaliana kumpigia Tundu Lissu awe rais wa Tanzania. Tunakanusha kauli hii kwanza. Ninachotaka nizungumze kwenu leo, ala almuslim an yakuna yaqidhan. Muislamu yoyote wajibu wako namba moja kuwa makini na unachofanya. Lakini ala almuslim an la yakuna immaan. Muislamu si ruhusa kuwa bendera. Pepo naenda huku unafuata, ukienda huku unafuata. Lakini sambamba na yote hayo uelewe kwamba al-amnu matlabun shar'iyyun. Amani ndiyo jambo namba moja la kisheria katika maisha yako. Ndugu zangu, kauli inayoenea katika mtandao kwamba Waislamu wamekubaliana kumchagua Tundu Lissu katika uchaguzi mkuu wa tarehe 28, kauli hii ni batil, haipo. Hakuna kikao chochote kilichokaliwa na Waislamu wa nchi hii kwamba tumekubaliana eti tumchague Tundu Lissu. Hiyo kwanza haipo, na kama tulikaa labda aeleze walikaa wapi Waislamu hao. La pili, kama tulitakiwa kupewa maelekezo ya kuwa Waislamu wote wa Tanzania tufanye hicho anachokisema yeye, msemaji mkuu wa nchi hii kuhusu Waislamu ni mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Ali. Huyo ndio mufti wetu sisi. Kauli yake yeye ndio sam'an wa ta'a kwetu. Akitokea mtu yeyote akasema yeye anazungumza kwa niaba ya Waislamu, kauli yake ni batili, labda awakilishwe na mheshimiwa mufti. La mwisho, napenda kutoa wito, lazima tuhakikishe tunalinda amani yetu. Amani ndiyo ustaarabu, amani ndiyo mfumo wa maisha, amani ndiyo lengo kuu pamoja na mengi ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika ulimwengu huu. Maisha haya kama Waislamu tuna vitu vitatu muhimu. Kwanza, ibada, na ibada bila amani haifanyiki ipasavyo. La pili, utafutaji wa maisha, alkasbu ala aliyal, kuhakikisha watoto wako wanapata riziki ya siku. Bila ya amani huwezi kupata riziki ya siku na watoto wako. La mwisho, kuhakikisha at-tabligh ala Allah, kutangaza dini yako kuhusu Mungu. Bila ya amani hayo hayafanyiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu waandishi wa habari, ninaongea naitwa Ustadhi Abubakar Mwaipopo. Mimi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Umoja wetu kwa kifupi unaitwa UWAKTA. Hii ni taasisi kubwa, taasisi maarufu inayojulikana Tanzania nzima, si kupitia vyombo vya habari tu, bali kuwafikia Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika kufikisha kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kilicho nileta hapa ni kauli ya Shehe Ponda Issa Ponda aliyotamka hadharani katika mkutano wa kampeni wa mgombea wa chama cha CHADEMA Tundu Lissu.
Kwamba wahadhiri Tanzania, amini Waislamu Tanzania wamekutanika kwa pamoja na wakakubaliana kwa maelezo yake kwamba ati tarehe 28 mwezi wa 10 tutampigia kura Tundu Lissu. Jambo hilo kwanza hakuna. Hakuna, na bahati nzuri kuonyesha kwamba ni muongo, hakulieleza katika maelezo yake kwamba mkutano huo ulifanyikia wapi wa hayo maamuzi kwamba Waislamu wamekubaliana eti tarehe 28 ya mwezi wa 10 siku ya uchaguzi Tundu Lissu ndiye chaguo la Waislamu. Jambo hilo hakuna, ni uongo. Na uongo katika Uislamu ni katika madhambi makubwa 7 aliyoyaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tumesifiwa sisi katika mwongozo wetu wa Qur'an kwamba ni watu wenye akili timamu, na maelekezo yetu Mungu ameshatubainishia ndani ya Qur'ani. Nchi yetu hii ni ya kidemokrasia. Kila mmoja ana akili sawasawa, atapima katika hao wagombea 15 kutokana na namna ambavyo wanavyojinadi. Wao wenyewe ndio watakaoamua kuchagua nani ambaye ameshiba kutokana na sera anazozimwaga kwenye viwanja vya kampeni. Na kama ilivyoelezwa na mashehe watangulizi hapa, mwenye kauli ya mwisho katika nchi yetu ya Tanzania si mwingine kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu pamoja na kiongozi wetu mtukufu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mufti. Mufti ndio mwenye fatwa ya mwisho. Kama kungekuwa na jambo ambalo Waislamu wamekaa, naomba hii mnukuu vizuri waandishi wa habari, kama kungekuwa na mkutaniko wa Waislamu wenye kuamua kuwaelekeza Waislamu nani wampe kula, mufti asingesita yeye kutamka, asingesita kutuelekeza Waislamu wapi twende. Kwa hiyo tamko la umoja wa hadhiri kupitia mimi kama katibu wao mkuu, kikao hicho hakuna kilichofanyika. Kazua yeye mwenyewe kwa lile analolijua mwenyewe, kama ni maslahi labda akapewa nao Chadema, anajua mwenyewe. Lakini Waislamu wa Tanzania hakuna mahali popote walipokutanika na kuwaelekeza kwamba chaguo lao ni Tundu Lissu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.